How is your father right now?
Right now he's doing okay. Can't complain. God is at work. Yeah, that's all I can say.
So shida ni nini specific?
Alikuwa na shock.
Shock. After shock ilikama after.
After amesikia Steve ana file divorce.
So, what's up, my people? It is yet another exciting episode of Shikanisha Dots. And of course, I say this is the best online platform page tunaekeleanga fact juu ya meza. So guys, the least you can do hapo hivyo ni kusubscribe, like, comment and share. Mazee, Shikanisha Dots ziweke pale hivyo kwa comment section. So guys, with me, I'm with Shiba Mango. Shiba, welcome on set.
Thank you.
How have you been?
I've been good.
Are we in good terms actually?
Yeah.
Ama tena tuko tunavurugana?
Tunavurugania nini?
I could be asking the same question. So how have you been lakini?
Mi nimekuwa poa Yuzzy. Yeah.
Issue ni nini bana? What is going on?
What is
Juzi tumekuwa na yeye tukasumbuana tukasumbuana, but at the end of the end results ni kama uliona what I was trying to mean. It was maybe working, making sense in one way or the other. Ni nini mbaya? Because I don't believe mumefika to that extent. Mpaka mimi ile siku tulikuwa na hapa hivi ya mwisho uliniambia that vitu ni between you and your husband only. But now zimeenda extreme. It's between you, my sister and your husband. What is wrong?
Yuzzy, I should be asking you that question.
Why me?
Kwa sababu you knew everything that was going on.
How did I know, Shiba?
Last I checked hapo kwa Pastor Show, at Pastor Show, ulikuwa unasema aje?
Aje.
Link between Doreen and your brother Steve. What kind of a link were you talking about?
Okay, mi kuna kitu moja Shiba, sijui kama ni wewe huwa uni understand ama ni even out people out there. Mimi kuna kitu mi hufanya. Mimi ukichapa content yako ama ukikuwa live, mimi husikiza very careful. Nasikizanga bit by bit, bit by bit. Na making sure nimesikiza vile wewe umesema, vile Doreen amesema, venye Melki amesema, vile pia Stano anasema. Umeget? So nikisikiza through that stuff na kujanga with something on the table. Sio si ati nakuanga ni kama mi si I'm not si kupredict. Mi hushikanisha two dots naona yenyewe hapa kuna kitu mba. So vile nilikuwa na kuvuruga juzi, sikumaanisha ati nilikuwa na beef na yeye ama nilikuwa nataka mabaya. Mimi I just wanted to know the truth and what he was talking about. So that is why I called you here to ask you. Because tumeona it is true na mimi sikuwa amini sister yangu mnaweza fika to that extent.
Hata mi sikuwa naamini. I wasn't expecting that from her. I thought that ye na Steve walikuwa done and done for good. But ni kama vitu hazikuwa done between those two guys. Doreen, can you imagine Doreen alikuwa na hanya na my husband Steve even after my wedding?
After.
After
What?
they have been sleeping around with Steve.
So do you want to mean that these women that ulikuwa unasema that Steve analala na wao, it was Doreen?
Mmoja wao ni Doreen.
Unajua kitu moja mimi natakanga kama ni mbaya ni mbaya. So hapa kama ulikuwa na ficha white, unajua maybe the reaction between you and Doreen ilikuwa inasumbua kiplani, una get? Ile time niliwaona pale hivyo kwa Stano. Maybe kuna ulikuwa mna ile tu utaki kusema, utaki as in, una get? Because you still unajua mmekaa na Doreen, si ni kweli? Yeah, amekutunza, umemtunza. So maybe kuna vitu hukusema pale hivyo. Ziwekelee kwa meza. Mbona unaogopa?
Yeah. Huyu mwanaume si ni mdaku watu.
Gani?
Huyu mwanaume si ni mdaku waki.
Which one?
You.
Why?
Yeah.
Unajua Shiba, kitu moja, kuna kitu nafaa uput in your mind. Kama kitu ni mbaya ni mbaya. Na kama umefika to that extent, so you have nothing left.
Yuzi, there is nothing left for me to speak about ama to talk about. Kila kitu tulishasema pale kwa Stano. Kila kitu ikaisha. Doreen alikuwa na hanya ya bwanangu Steve. Doreen ndiye amekuwa akifanya Steve hanipati time ama chance kama mwanamke kumwonyesha pia mimi naweza. Unaona?
Yeah.
Kama ikifika hapo kwa bedtime issues, mi Steve hakuwahi nipatia chance. Like si nilikwambia it's countable times how many times we've gone with Steve to bed.
Yeah, sure.
I told you.
Yeah.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu sister yako alikuwa ananihanyia bwana.
Sistako kumbe hajairidhika na the husband Melki.
What? Yeah.
We Yuzzy, just talk to your sister. Just talk to her. Ah, anyway, no need to talk to her. Hata nilikuwa nimesahau that Steve is my ex-husband. The thing is, I'll just move on with my life.
Unajua kitu moja Shiba, Steve was to marry akuoe so that Maxwell Powers succeed. Now my point is, you mean hii time yote yenye umekuwa na Steve, it was all fake?
Hiyo ndio kitu nimekuja kuona. Hiyo ndio kitu nilikuwa nimekuja kuona. The letter ilikuwa inasema, ilikuwa ina note perfectly well.
But then what was the message of the letter despite yenye Stano alisoma? Because we mwenyewe ulisoma complete.
The letter ilikuwa ina note vitu mingi sana, ilikuwa inasema vitu mingi sana. Na kama unataka kujua itabidi umekuja pale kwa Shiba Mango Show. Hapo ndio nita highlight kila kitu yenye letter ilikuwa inasema. Mi nilishtuka kuona the letter. Words zilikuwa zimeandikwa hapo kwa letter. They were shocking.
What?
I was amused. Yuzzy. Nilikuwa nasikia ni kama I'm stigmatized. Wa?
Pole pole.
It's okay, it's okay. Nishazoea kuishi maisha ngumu. Nishazoea kupitia machungu. Hii hata si kitu kwangu, nilikuwa nimezoea before. Hata kabla tujaoana na Steve, si sister yako alikuwa na Steve. Sister yako ndiye alikuwa na Steve kabla mimi sijatokea. Ni sister yako alikuwa na Steve. Sasa mbona nisikie vibaya? These guys were together back then. They are together till to date. Sasa mbona nisikie vibaya? After all, Steve alifanya nini? Alifile a divorce. Na kama alisha file a divorce, akanivulia pete, mi pia nilivua pete, kumaanisha that marriage can't work. This was my second time kuvulia Steve pete. Steve akaniambia to my eyes that hakuwahi kuwa in love na mimi, it was all a fucking game walikuwa nacheza. It was a deal. Sasa mbona niumie kwa mtu alikuwa anafanya biashara na roho yangu? At least nafaa kukuwa thankful. Hakuniua. Hakuna mtu wa familia yetu amepoteza maisha. Hakuna bado kitu yetu imepotea. I'm still fighting. I'm still fighting for my father's rights. I'm still fighting for our property. Kwa hivyo hakuna kitu nimelose. The only thing that nimelose ni kuachwa, nimeachwa, nimepitia heartbreak. That's the only thing. Lakini hizo mambo zingine, they are just petty petty things. So they ain't worth to make me feel bad. They ain't worth at all.
Shiba, let me ask you something. Do you think maybe you may judge very fast? As just a question.
Sijajudge very fast. Hapana Yuzzy, we mwenyewe uliniambia aje pale kwa Pasta Show? We mwenyewe ulisema aje? It was a contract. It was all a contract.
That is after we went to Likoni, tukaenda Mombasa. That those are the hizo ni information tulipata pale hivyo.
Na kama ilikuwa ni contract, mimi ndio nilikuwa in love peke yangu, ni mimi nilikuwa najipenda, ni mi I got married to my own self. Why do you think that I judged too fast? Mimi mwenyewe ndio nilipata letter. Letter imeandikwa 2 weeks ago.
2 weeks.
2 weeks. 2 weeks ago. Mimi tangu nifanye wedding ndio hii mwezi naisha, hata bado haijaisha completely. So why do you think that I judged too fast? Niko na evidence tosha, Yuzzy.
Okay, unajua kitu moja, mi sitetei sistangu. Na hata si, I'm not in any side. But point ni, what if, okay wait, after umepata that letter au kuongea na mtu yeyote?
Sikuongea na mtu yeyote, ningeongea na nani? Steve haniongeleshi.
Wewe nilikuwa naona ni kama unajaribu kuside na Steve, ni kama hauna hata msimamo.
No. Okay, let me tell you why I was acting like that. Huh? To be honest, Shiba, okay, si ati nilikuwa against wewe ama nilikuwa na support Steve ama nilikuwa na support mtu yoyote. Kama singe act hivyo na kama singekuwa that very difficult on that time, hatungejua fact, because mimi swali nilikuwa najiuliza, Shiba maze, unajua imefikia wapi mpaka maze ushatoka kwa sistangu, as in just like that? But nikikuuliza unasema hakuna, ati hakuna, na try kuside na Steve.
Ni kwa sababu mimi I wanted my privacy. So I was saying, nikaona ni kama we pia ume part ways from me. That's how I felt. That's what I'm saying. Bwana ya Doreen, nikaona pia ni kama yeye pia ameungana na Steve. Ni kama it was a mission combined. Una get? You know what I'm trying to say, right?
Yeah, sure.
Aya. Nikaona Stano was busy, very busy. I couldn't get to talk to him. Your sister ndiye alikuwa na hanya na bwana yangu. So I had nothing to tell anybody. You get? Steve akafile a divorce. So ulikuwa unataka niende nililie nani? Ulikuwa unataka niambie nani? My dad ako hospitalized. My siblings, they all know about this. But they yani sijui niseme aje.
Hakuna bro yako hata nani, hakuna mwenye ako on your side.
Okay, they are all in my side. They are all siding with me. But the thing is, hata kama wananipigania, hawawezi jitokeza kuja kunipigania hapa kwa kamera. They are just doing their things. You unajua their security purposes. See, you understand? You understand what happened then before. So hakuna vile naweza waonyesha kwa kamera. Unajua my mom pia sahi hawezi tokea kwa kamera. After all, she's wanasemanga camera phobic kama ni nini.
Yeah.
So hata kama wananisupport ama wananipigania, hawezi nipigania ati kwa kamera ama nini ama talk with. I had no one except my family.
Okay, Shiba, si ati maybe you are rushing stuff ama
How do you think I'm rushing?
because okay, mimi unajua mimi I didn't see the letter, mi sikuiona, sikusoma, but you yourself ulisoma, sio? But what of nini, like a counselor hivyo umwambie, mazee, my best close friend amefanya kitu kama hii, what should I do? You didn't think of that?
Why should I look for a marriage counselor while my marriage isn't working? Nimetafuta mara ngapi Yuzzy? Nimetafuta mara ngapi? Just be honest. Tell people how many times. Nimeongea na watu wangapi wanisaidie kufix my marriage? Yuzzy, si ni wengi sana. Just be frank. Si ni wengi sana Yuzzy? Ni mara ngapi mimi nimelia kwa sababu ya mapenzi? Ni mara ngapi? So why do you think that I'm rushing things? Why do you want me to strain, to struggle fixing what can't be? We mwenyewe unajua tu ilikuwa ni contract Steve alikuwa amepewa na Maxwell. Brother yake wameungana.
To that point of Steve, before you continue, what if Steve is working smart to get your father's property?
Aya.
What if?
Is that how, ngoja Steve, Yuzzy? Is that how people work smart?
No, aside from the issue of Doreen.
Let me just ask you a simple question. Kama tuseme you're married to your wife, you love your wife so much, so much. Won't you just be frank and open and tell her, baby, we want us to play cool on this. Kuko hivi na hivi na hivi. See, you'll tell her. Asishinde akiumia. Mbona wewe ukae ukiangalia bibi yako akiumia ati unajaribu kufix, unajaribu kuplay smart? Can you play smart while your wife anaumia?
Okay, I mean, okay, maybe we just get point yangu.
Ati ana play cool. How cool?
I mean, despite the issue of Doreen and Steve, ile yenye ya kitambo yenye mlikuwa nini nini, maybe hakuwa kuonyesha mapenzi ndio manage kupata your father's property. Maybe.
Maybe, I don't know.
I also don't know.
Na ile time ulipatana na Steve, nani alitafuta Steve? Is it Doreen?
Wapi, lini?
Kuna show umechapa before you went to the hospital.
Ni Doreen. Mimi sikuwa na access ya Steve. Me, I didn't have any access of Steve. I didn't.
Okay, what about huyu mwanaume ulikuwa naambia ulikuwa na yeye na
It was all lies. Kama kungekuwa na mwanaume hapo na ako na evidence, don't you think angefanya something? Angewaonyesha, aonyeshe how bad I am. Aonyeshe vile hata mimi najua kuhanya, si ati ana hanya peke yake. Don't you think it's just something that she came up with? Kungekuwa na mwanaume hapo, mimi mwenyewe singeleta hiyo letter. Mimi sijaipatikana na scandal ya kuhanya. Sijai Yuzi, sijai. Na hata what happened between us, I wasn't at my right senses. Sawa. I pretended that it was all a scam what happened between us. So nothing have ever happened between us. Mimi na akili zangu timamu Yuzi, mimi sijai kuwa na wewe. Ni ukweli ama uongo?
the past is gone.
Exactly.
Wa Shiba. Okay, what have you decided?
I've decided to part ways. At least give some people time so that they can enjoy what they have been yearning to.
Shiba, let me tell you something. As a friend, eh? Why don't you at least either move on ama settle hiyo kama basi ni stuff ya mapenzi na kupatia pressure, wachana nayo, as in choose what you feel is best. Can't you do that?
Nilinawa Yuzi, hiyo si kitu ati ndio unaniambia nifanye sahi. Mimi nishanawa.
Obviously huwezi heal that fast.
Siwezi heal, bado sija heal. My heart is still bleeding. Si ati hata imebakishwa na kidonda. It's still bleeding. My blood is as fresh. Sijui as nini. My blood is very fresh. Still bleeding. Tone baada ya tone. I'm just trying to pretend that I'm okay, but I'm not. Usually I'm not okay. I just want to forget everything.
Shiba, si utulie.
I just want to have a peace of mind. That's what I want to do, Yuzi. Have a peace of mind. Do my own things. Do my own stuff. Like, I just want to forget everything.
How is your father right now?
Right now, he's doing okay. I can't complain. God is at work. Yeah, that's all I can say.
So shida ni nini specific?
Alikuwa na shock.
Shock. After shock ilikam after?
After amesikia Steve ana file divorce.
What? So sahi ako bado hospitali ama ameenda home?
Bado ako si, bado ako si. I think ana dischargiwa Wednesday.
When is the next week now? But I hope all is well.
Yeah.
What about Flexi?
Flex is doing okay.
Since because Flexi walikuwa na Steve Nakuru, do you think that maybe ako pale hivyo?
Alisharudi kutoka Nakuru. Sahi hawayuko na Steve. Yeah.
Well, I wish your father all the best and just kila kitu itakuwa fine. Sawa. So even though it is my sister, mi husema that fact iwekelee kwa meza. Hakuna haja tuseme huu ndiye angel, the other one is I don't know. But unajua mi on my side I'm neutral. Sijui, as in sijui more of that than you. Umeget point yangu? So it's good. Unajua mtu usikiza sides zote, unasikia hapa kwa hivi, the other pale pako hivi. Umenipata? But your side tumesikiza, and if it is true, we are very sorry and we wish you that all is well, right?
Thank you.
So about your dad, Sijui, but I will find some time nikuje nimuone, nijue vile yako and how she is, if she is faring well, right? So thank you so much for coming. I appreciate, and for that short time tumekuwa naye, thank you so much. So guys, I always appreciate. Remember, it's a new channel called Shikanisha Dots. Make sure that you subscribe, like, comment and share. But Shiba, this is your first time here. This is my new channel after the other one got whatever it got.
Yeah.
So you're welcome. Anytime you feel just like coming, you're welcome.
Yeah, thank you. So guys, aki please, channel ya Yuzzy iko na ma issue hiyo ya Yuzzy Comedian. If this is your first time watching to Mr. Shikanisha Dots, please, please, please remember to subscribe. Usikose kumsubscribia, please, please, please. Show him love. We love you guys. You're the best fans ever. I love you. Mwah.
Thank you so much, guys. But I always, always appreciate. Make sure that tumetumia only 10 seconds ku subscribe, subscribe, subscribe. Actually, Shiba, we are almost to 3K subs within 2-3 days.
Oh, that's so nice.
Those are my people. Team Strong.
Team Strong.
Thank you so much, guys, for your time. Mazima, always, always appreciate. It is Doreen basi tumesikia story venye iko, but ni poa kusikiza side zote mbili. So guys, shukran, shukran. Keep moving, keep doing your thing. Guys, let us meet. Let us meet on the next episode. Asanteni.